Mtazamaji wa PMTV2, mambo vipi? Ehe, unyama ni mwingi hapa ulipo, sisi kwetu tuko vizuri. Sasa na wiki tumeianza hivi ambapo weekend hii ilikuwa ni siku ya kilele cha wanawake duniani, kwamba tuliona wasanii mbalimbali pia walijitokeza kwa ajili ya kuiwakilisha hii siku vizuri sana. Na tukienda pale mkoani Mbeya, tulimwona msanii Rayvanny alirudi nyumbani akiwa na Mama Tulia Ackson. Ehe, huyu ni bunge au tusemaje spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa kule Mbeya. Sasa shughuli iliyokuwepo pale ni kwamba tunaona tukio kubwa, Rayvanny akiwa ameelekea katika hospitali moja pale mkoani Mbeya, na alipofika pale ilionekana kwamba watu walifurahia sana uwepo wake. Unajua Rayvanny ni kipenzi cha wana Mbeya. Hasa wengi sana waliokuwa wanamkumbatia pale, alienda katika wodi ya watoto na kina mama. Waliokuwa wanamkumbatia pale ni watoto, na wale watoto walikuwa wanaonekana wanalia kwa hisia kali sana. Kitu gani ambacho unaweza ukajifunza hapa ni kwamba hata yeye Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba hawa watu wanahitaji faraja sana, sio tu kwamba pesa au nini, lakini pia ukipata muda wa kwenda kuwaona unawaona. Hata kwenye maandiko matakatifu pia anasema kwamba dini iliyo safi mbele za Mungu ni ile inayoenda kuwatazama wagonjwa, wajane huko kwenye miji yao na kuwafariji, lakini sio tu kutoa hela na vitu kama vile. Shout sana kwa Rayvanny kwa kitu ambacho amekifanya, big up sana, lakini pia wengi sana wanategemea makubwa pale mkoani Mbeya, na hata wasanii wengine pia warudi nyumbani walipotokea, kama Diamond, nenda Kigoma basi, ehe, nenda Kigoma kule kuna hospitali kule, wakikuona wanaweza wakafarijika, ni faraja kubwa sana sana kwao. Ukienda kwa dada yetu Shilole Tabora pale, ehe, ukienda kwa Harmonize kule kwenu pia, ehe, unaenda una show love bwana. Hii ni PMTV2, jina langu ni Teddy Allen. Mpaka wakati mwingine, kama huja subscribe basi subscribe hapo, like content zetu. Digital info ni kubwa sana, tunaweza tukakupa story zote unazozitaka na wala usiishiwe kiu kabisa. Bye bye.